With my nigga right here.
Yeah, pull up with the legend, my brother.
One was welcome to Kenya, my brother.
I'm the number one fan of NAMELESS, man.
Blessed, me too, man. HARMONIZE, finally.
Nasinzia nikikuwaza.
Blessed, bro.
That shit is Wait, wait, wait.
One love. We're gonna have a good.
So you better mkono mmoja weka juu.
Hey, hey, East Africa right here.
I'm so happy to meet you guys,
Hey, nice
It's so good to meet you.
Yeah.
So much.
Imekuwa so many years.
Tunafahamu sasa HARMONIZE yuko Kenya kwa ajili ya show yake Naivasha, na kiukweli moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa na watu wengi sana ni kuhusiana na mapokezi yake, lakini pia mbali na mapokezi yake, HARMONIZE amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa sana, kila mmoja anatamani kuona ni kitu gani ambacho anakifanya. Sasa baadhi ya wasanii ambao amekutana nao huko ni wasanii ambao ni wakubwa sana, na kiukweli limeweza kuwa ni jambo bora sana kwa HARMONIZE, lakini pia kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia wameweza kuzungumza mambo mbalimbali na kila mmoja ameweza kuguswa, kutoa comment. Of course pia na wewe unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia jinsi gani ambavyo umemuona HARMONIZE huko nchini Kenya kwa ajili ya show yake. Kwanza kabisa video ambazo unaziona hapo, HARMONIZE amekutana na NAMELESS, moja kati ya wasanii ambao ukijaribu kufuatilia historia yao unaweza ukafahamu ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanya poa sana na anaendelea kufanya vizuri kabisa. Ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye ametoa hit songs za kutosha. So HARMONIZE anaonekana atakuwa naye kwenye jukwaa moja, lakini pia sio tu kwenye jukwaa moja, anaonekana pia kuzungumza. So labda kuna kitu kinaweza kikatokea hapa, kuna jambo linaweza likafanywa, huenda kolabo au kitu fulani ambacho pia kinaweza ikawa ni mahususi kwa ajili ya kufunga mwaka. Lakini pia mbali na kufunga mwaka, labda inaweza ikawa ni kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba mashabiki zao wanaweza wakawa na combination gani. Lakini HARMONIZE hajaachia tu kukutana na NAMELESS, unaelewa, na NAMELESS amekutana naye wakati anafanya sound check kwa ajili ya show hiyo Naivasha nchini Kenya. Ukiangalia stage yenyewe imekaa stage fulani hivi, kiukweli ni stage ambayo anastahili kupanda msanii mkubwa na wasanii wakubwa pia kama vile NAMELESS. Lakini pia HARMONIZE kupitia Insta story yake tumeona ameweza kutuonyesha yupo karibu kabisa na Otile Brown, wako ni kama kuna jambo linakuja kutokea. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya mashabiki wengi sana waweze kutoa comments mbalimbali, na kila mmoja amejaribu kutoa maoni yake ya kile ambacho anakiona kuhusiana na huku kukutana kwa HARMONIZE na hawa wasanii wakubwa wa nchi mbalimbali. Unajua, unaposafiri na unaenda sehemu lazima utengeneze mahusiano, unajua connection watu wanasema. Sasa unapokuwa na connection na baadhi ya watu, hiyo inakujenga na inakupa fursa ya wewe kuweza kufika mbali zaidi, kama jinsi ambavyo tunaona HARMONIZE ametamani kufikisha mziki wake hata mbali zaidi. Amekuwa akiposti sana kupitia Insta story yake na ameipa hashtag ya Afro Vasha. Unajua alikuwa na Afro East na akawa amezungumza sana kuhusiana na masuala ya Afro East na vitu kama hivyo, lakini leo inaonekana ataimba live na hiyo ameipa jina ya Afro Vasha. Na sisi hatutaki kuwa wapweke sana, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akiwapa kile ambacho anahitaji mashabiki zake. Video ambazo unaziona hapa ni HARMONIZE akifanya sound check, akijaribu kupiga vitu mbalimbali ambavyo atavifanya usiku. Lakini pia jambo ambalo limekuwa lina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana tu na jinsi ambavyo amekutana na NAMELESS na pia Otile Brown. Kuna nini hapa katikati ambacho kitakuja kutokea? Of course ni vitu vikubwa sana ambavyo tunategemea kuviona kutoka kwa HARMONIZE. So Tunaweza tukasema pia ni msanii ambaye kila siku amekuwa akija na mambo mapya. Baada ya kutua tu nchini Kenya, aliweza kuposti baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha yuko nchini Kenya, lakini pia tunaona jinsi ambavyo mashabiki wana respond huko Kenya, unaelewa. Yani mbali na kwamba HARMONIZE amekuwa ni msanii ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumeona jinsi ambavyo Wakenya na wenyewe sasa wameonyesha love, wameshow love kwa kumpokea na kuonyesha kabisa kwamba Alikiba alikuwa huku, lakini pia HARMONIZE naye ana nafasi yake kubwa sana. So unakumbuka vitu ambavyo vilitokea baada ya Alikiba kutoka kule Kenya. Kuna baadhi ya waandishi walimpokea na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo yaliweza kutrend sasa sio tu Kenya, East Africa kwa ujumla, kwa sababu ni wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana. Na hii inaonyesha love kwamba hawa wa Kenya bana wanapokea sana wasanii na wenyewe wanatamani kuifanya industry ya muziki iweze kuwa pana zaidi. Unajua kuna ile system ya kwamba wa nyumbani ni wa nyumbani tu na wa huku ni wa huku tu, lakini inaonekana wazi kabisa Wakenya hawana huo ubaguzi. Na ukifuatilia vizuri, Tanzania imekuwa ni sehemu ya gossip sana na imekuwa ikitrendisha vitu vingi sana, na umeona jinsi ambavyo Wakenya pia wamejaribu kufanya stories ambazo zinaweza zikatrend na wenyewe pia wakaingia mjini wakazungumziwa na watu wengi sana. Hiyo tumeiona na imekuwa kubwa sana. Na wao pia tumeona mtu kama Eric Omondi amejaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinafanya pia Wakenya wanaamka na kufuatilia vitu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So ni jambo jema sana kuona HARMONIZE ameweza kupokelewa huko nchini Kenya kwa mahaba yote, lakini pia sio tu na wananchi. Unajua sometimes unaweza kusema labda mashabiki ndio wamekupa mapokezi fulani hivi, lakini tunaona HARMONIZE ameweza kupokelewa pia na wasanii wakubwa show kwenye hiyo show ambayo anaenda kuifanya kwa NAMELESS, kuweza kuonyesha love kama ambavyo unaona ni bonge moja la kitu ambalo linaweza tukasema ni lidude likubwa sana, likitu likubwa la kuzungumziwa, ni story kubwa sana kwa HARMONIZE kukutana na NAMELESS na kuonyeshana upendo kama huo. Lakini pia tumemwona amekutana na Otile Brown, mmoja kati ya watu ambao wametoa hit song za kutosha, unaelewa bana. Ni msanii ambaye amefanya poa sana, anaendelea kufanya vizuri kabisa huko nchini Kenya. Kiukweli imekuwa ni safari nzuri sana, na leo usiku tutakuletea zile update za show nzima ya Naivasha ambayo yeye ameamua kuita kwa jina lake Afro Vasha. Yuko Naivasha nchini Kenya, atafanya hiyo show. Kwa hiyo akasema hapana, kwa nini siite Afro Vasha? So comments zimekuwa nyingi sana za Wakenya ambao wanamsubiri HARMONIZE atakayekuwa huko. Sasa wengi walikuwa wanatamani kumuona akiwa na mrembo wake Brianna, ingawa kwenye picha ambazo anaonekana ametua huko airport ya Kenya hatujamuona akiwa na Brianna. Labda itakuwa ni surprise. Tuendelee ku stay tuned na kuturn on notification, ndio inakufanya wewe upokee update ambazo sisi tunakuletea hapa kila mara, na itakuwa bora zaidi kama ukisubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Sisi tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.